Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA imeendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo wakati ikiendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi nchi nzima kwa upande wa Tanzania bara. Miradi hiyo mbalimbali ya maendeleo ina thamani ya shilingi bilioni 67.7 na dola za Marekani milioni 7 na 43,765, ambayo inajumuisha ujenzi wa vivuko na maegesho, ukarabati wa vivuko na maegesho, ujenzi na ukarabati wa karakana na uanzishwaji wa karakana mpya katika mikoa mipya. Katika mwaka wa fedha 2023-2024, Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA ilipanga kufanya ununuzi wa vivuko vipya 8 vitakavyotoa huduma kati ya Kisorya Rugezi wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, Bwiro Bukondo wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, Mafia Nyamisati wilaya ya Mafia mkoani Pwani, Ijinga Kahangala wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Nyakaliro Kome wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, Buyagu Mbalika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, pamoja na vivuko vipya vidogo viwili yaani C-Tax vitakavyotoa huduma katika eneo la Magogoni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kati ya vivuko hivyo 8, vivuko vitano tayari vinaendelea na ujenzi na vimefikia hatua mbalimbali za ujenzi wake. Kivuko cha Ijinga Kahangala kinagharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.2 na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na magari 10 sawa na tani 100 na kimefikia zaidi ya asilimia 85. Kivuko cha Bwiro Bukondo kinagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.5 na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na magari 10 sawa na tani 100 na kimefikia zaidi ya asilimia 86.5. Kivuko cha Rugezi Kisorya kinagharimu shilingi bilioni 5.5. Kivuko hicho kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 800 na tani 170 za mizigo ikijumuisha magari madogo 22 na kimefikia zaidi ya asilimia 81. Kivuko cha Buyagu Mbalika kinagharimu shilingi bilioni 3.8 na kitakapokamilika kinatarajiwa kuwa na uwezo wa kubeba tani 50 zikijumuisha abiria 100 pamoja na magari madogo 6, yani saloon cars, na kimefikia zaidi ya asilimia 50. Wakati kivuko cha Nyakaliro Kome kinagharimu kiasi cha shilingi bilioni 8 na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 800, magari 22 sawa na tani 170 na kimefikia zaidi ya asilimia 60. Aidha, wakala unaendelea kufanya shughuli mbalimbali za kuimarisha usafiri wa maji katika mito, maziwa na bahari, ambapo hadi sasa wakala unasimamia uendeshaji wa vivuko 32 vya serikali vinavyotoa huduma maeneo mbalimbali, sambamba na usimamizi wa karakana 27 za mikoa, mitatu za ngazi ya wilaya katika matengenezo ya magari, mitambo, pikipiki na huduma za usimikaji wa umeme na viyoyozi katika majengo ya serikali yaliyopo mikoa yote ya Tanzania bara. Aidha, serikali pia imeuwezesha Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA kupitia Wizara ya Ujenzi kuweza kugharamia ukarabati wa vivuko 20 ambavyo ni kivuko cha MV Temesa, MV Musoma, MV Misungwi, MV Nyerere, MV Ujenzi, MV Mara, MV Kome namba 2, MV Kilombero namba 2, MV Kianyabasa, MV Sabasaba, MV Old Ruvuvu, MV Ukara namba 1, MV Tanga, MV Kitunda, MV Kazi, MV Magogoni, MV Kilambo, MV Ruhuhu, MV Kilindoni pamoja na MV Tangazo. Wakala pia unaendelea na ujenzi wa maegesho katika maeneo ya vivuko vya Chato Nkome, Mayenzi Kanyinya, Ijinga Kahangala, Bwiro Bukondo, Mlimba Malinyi, Kanjunjumele Mwaya, Iramba Majita, Bugorola Ukara, Kisorya Rugezi, Kahunda Maisome, Izumacheli na Ilunda Luchelele. Maegesho hayo hadi sasa yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Wakala pia unaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme hapa mkoani Dodoma, ikiwemo kusanifu na kusimika mifumo ya umeme, mifumo ya tehama na mifumo ya viashiria moto, mifumo ya lifti, kangavuke pamoja na mifumo ya upozaji hewa katika majengo mbalimbali yanayoendelea kujengwa katika makao makuu ya nchi Dodoma. Aidha, wakala pia kupitia kitengo cha huduma za ushauri Temesa Consultancy Service Unit imekuwa ikishiriki katika kufanya kazi za usanifu na kutoa ushauri wa kitaalamu na kusimamia majengo yanayoendelea kujengwa katika mji wa serikali Magufuli City ulioko Mtumba mjini Dodoma, yakiwemo majengo ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Madini, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, pamoja na Tume ya Madini. Wakala kupitia kikosi chake cha umeme unaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya usimikaji wa mifumo hiyo katika majengo yanayoendelea kujengwa, ikiwemo jengo la Wizara ya Ujenzi ambapo usimikaji wa mifumo ya umeme mpaka sasa umefikia zaidi ya asilimia 73, pamoja na jengo la Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ambapo usimikaji wa mifumo hiyo umefikia zaidi ya asilimia 98. Serikali ya awamu ya sita pia inaendelea kuwezesha wakala kuboresha miundombinu wezeshi katika maeneo ya kutolea huduma kwa wananchi ili kuendana na kasi ya mabadiliko katika ukuaji wa teknolojia na matarajio ya wananchi. Katika kutimiza adhma hiyo, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 5.3 ambazo zimetumika kufanya maboresho ya miundombinu ikiwemo kusanifu na kusimika mfumo wa usimamizi na matumizi ya mafuta, kusanifu na kusimika mfumo wa usimamizi wa mapato katika vituo vyote vinavyotoa huduma, kuboresha mfumo wa tiketi za kielektroniki katika kituo cha Kigongo Busisi, kusanifu na kusimika mfumo wa nishati ya umeme jua katika eneo la Ilagala Kajeje, pamoja na kusanifu na kusimika mfumo wa kamera na mfumo wa matumizi ya kadi katika mageti ya kuingia katika kivuko cha Magogoni Kigamboni. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imewezesha Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA kufanya ukarabati wa miundombinu ya karakana katika mikoa sita ambayo ni Arusha, Mara, Kigoma, Tabora, Mtwara na Mwanza, ambapo jumla ya shilingi bilioni 3.2 zimetumika katika ukarabati huo. Wakala unapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa serikali kwa kuwezesha kusimamia na kuendeleza kazi ya utoaji wa huduma kwa wananchi kupitia fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu wezeshi ya vivuko, karakana, maegesho, mitambo na vipuri. Kupitia fedha hizo, wakala umeendelea kuwa na uwezo mkubwa na mazingira rafiki katika kuwahudumia wananchi.